Karibu sasa katika siku ya tatu ya mfululizo wa ripoti ya Msomera Tobiko na mwandishi wetu Swaumu Mavura, yeye akipiga kambi kumulika yaliyomo katika kijiji cha mfano Msomera, na leo anamulika sekta ya afya.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema maadui watatu wa maendeleo ni ujinga, maradhi na umasikini. Kijiji cha Msomera kimefanikiwa haswa kupigana na maadui hawa. Tumeziona shule za kisasa zikipambana na adui ujinga. Sasa tuiangazie sekta ya afya inavyopambana na adui maradhi Msomera. Milioni 500 zimewekezwa katika kituo hiki cha afya. Madaktari na vifaa tiba vya kisasa vinapatikana hapa.
Serikali imetenga shilingi milioni 100 ambapo tunajenga zahanati mpya ya kisasa katika kitongoji cha Mkababu. Hii yote ni kusogeza huduma za afya karibu kwa wananchi. Lakini kuna masuala.
Watumishi nao wapo kazini saa 24.
Tunaendelea kutoa huduma na huduma zinakwenda tu vizuri kama ambavyo serikali imesisitiza.
Dharura nyingi zinakuwa ni dharura za mama wajawazito ambazo tunakuwa tukiwahudumia hapa, na wale ambao wanahitaji dharura kama nilivyosema hapo awali, kuna usafiri wa ambulance tunawakimbiza hospitali ya halmashauri ya mji pale Handeni.
Huduma hizi za afya zinapatikana karibu na makazi ya watu ukilinganisha na walipotoka Ngorongoro.
Sipitali ika hapa, sipitali ingine ika hapa, sekondari ika hapa, shule ika hapa, na tunamwambia Mungu asante.
Sasa hivi watoto amepata afya kabisa. Anashukuru Mama Samia ameletwa hapa.
Usikose simulizi ya kesho, wanamsomera wakipambana na adui umasikini kwa maendeleo yao na taifa. Mimi ni Swaumu Mavura.